people, I want to thank you very much that you have tuned in on Crown TV. And today we are coming to you live from our headquarters here in Nairobi. And this occasion you are seeing here is actually the reception service, a reception stroke Thanksgiving service upon our arrival into this land after this very, very tremendous mission of the Lord that has just taken place in Stuttgart and specifically in Herrenberg in Germany. And at this reception service, I am blessed that you're tuned in in your respective sebuleni, your living rooms. And we are simply looking back a little bit as a debrief or a review for those who are here of what the Lord said and did on the other side in Germany, in Europe. Remember, that's a big continent, and any visitation that touches any one of those nations or those cities has a ramification. It has a ripple effect, a domino effect that touches on all the other nations. Especially so when you're dealing with a nation like Germany that's quite impactive. Some of the church leaders there are the same ones still that have opened TV stations in Switzerland, in Geneva, and many other places. So we saw a very big mission of the Lord that took place in Germany. Tuliona mtembeleo mkuu sana ya Bwana ambayo ilitendeka pale Ujerumani.
Tuliona mtembeleo mkubwa sana wa Bwana uliotendeka pale Ujerumani.
And it began first of all with 2 days of conference
Ilianza kwanza kabisa na siku 2 za kongamano,
where the Lord spoke very, very powerfully, extremely powerfully.
mahali ambapo Bwana alizungumza kwa njia kubwa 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 sana.
And in that conversation, the Lord was essentially, literally, literally making the glorious announcement of the glorious coming of the Messiah.
Na katika mazungumzo hayo Bwana kihalisia alikuwa anatangaza kukuja kwa utukufu kwa Mesia.
And in that announcement, as some of you who tuned in saw, the Lord also administered instruction
Na katika hilo tangazo, kwa wale wenu ambao pia mliweza kufuatilia, Bwana pia alipeana maagizo
on the deliverables, on what the nation or what the land needs to do to be able to comply, to be in compliance,
kwa vipengee, vitu ambavyo taifa linahitaji kufanya ili likaweze kuambatana,
that they may get to appropriately prepare for the glorious coming of the Messiah.
ili waweze kujiandaa kikamilifu kwa ajili ya kukuja kwa utukufu kwa Masihi.
Now, right before your very eyes here at the headquarters in Nairobi,
Sasa mbele ya macho yenu hapa katika makao makuu Nairobi,
this is the National Council and Academy of Bishops.
hili ni jopo la kitaifa na akademia ya maaskofu.
This is the governing body of the Ministry of Repentance and Holiness.
Hii ndio taasisi ya utawala ya huduma ya toba na utakatifu.
They are the ones that supervise the matters doctrine.
Wao ndio ambao wanasimamia masuala ya kufundishwa,
They handle disciplinary matters.
wanashughulikia masuala ya nidhamu,
And they also handle execution of tasks and programs.
na pia wanashughulikia masuala ya wajibu na ratiba.
And as you can see from the gathering we have here,
Na kama vile mnaweza kuona kutokana na kusanyiko hili tulilonalo hapa,
you can see from the seniority of those that are sitting here, we have senior most people seated here.
unaweza kuona kutokana na tajriba ya wale ambao wameketi hapa, kuna watu wa ngazi ya juu zaidi hapa ambao wameketi hapa.
We have DVCs of universities sitting here.
Tunao wale ambao wanasimamia idara tofauti za vyuo vikuu wameketi hapa.
Okay, deputy, sema tu DVC watafahamu.
Kunao DVC ambao,
We have Deputy Vice Chancellor Academic sitting here,
kunao manaibu wa chancellor masuala ya akademia ambao wameketi hapa,
but also a professor somewhere at the Pwani University.
na pia profesa mahali fulani katika chuo kikuu cha Pwani,
And they run different programs in this country.
na wanaendesha ratiba tofauti tofauti katika nchi hii.
We have professor who is a dean here, Professor Alice Mutai.
the designs, your research model, what you're pursuing, research question, and the methodology you want to pursue, and the results that if you find this, it means this.
Huyo ambaye
If you don't find this, it means this. The interpretation.
Huyo msimamizi anatoa ile sehemu ama vile ambavyo utakwenda kufanya huo utafiti, na ikiwa
Yeye ndiye anatoa nadharia ya ile PhD thesis yako, ile research utafanya, uchunguzi utafanya, lile swala, lile swali ambalo mtakuwa mkitazama. Kama nyinyi watu ambao mnatazama ugonjwa wa saratani, mnaweza kuwa na masuala mengi. Moja yao inaweza kuwa kama kuna yale madawa ya kuua saratani kwenye mwili inatumika na inaua saratani. Je, ile tena nyanja nyingine inaitwa chemoprevention ya kukinga mwili. Kama kuna madawa ambayo yanaendeleza kukinga mwili, je, kama ile seli ya mwili yako ishaharibika, kuna faida ya kuikinga tena? Si itakuwa imeharibika? Would you want to protect it and safeguard a pre-malignant cell again or tissue? What is the effect of that over time? You see, ama kama wale wanafanya engineering, wanaangalia mambo ya aerospace huko, wanauliza, je, kwa nini kila mara wale marubani wa ndege baada ya miaka kadhaa unapata kwamba wako na shida ya mafupa, mafupa yao yanakuwa nyepesi, bone density ina reduce. Na ni njia gani, does it affect bone marrow, ina affect vile bone marrow inatoka? Yeah, hawa maprofesa ndio wanaangalia masuala makubwa kama haya. Ndio naona kila mara kuna student ambaye anataka kufanya PhD shahada, anachagua ni profesa gani anaenda kufanya na hiyo kazi, hiyo research, hiyo uchunguzi ya PhD kulingana na eneo lake, ile specialization ya huyo profesa. Sasa Profesa Ambula ni mmoja wao. Ha? Sasa yeye sio mtu mdogo hata kabisa. Amesaidia, amesupervise students karibu 7 hivi wakafuzu na PhD, shahada ya PhD. Sio ni mchezo, si mchezo hiyo, manake kuna research pale na pia kuna kuwapatia nafasi hao wenyewe sasa wafanye research na methodologies na mambo mengi pale, na external supervisors pia itendeke pale, watazame kazi waone kwamba hiyo kazi inaweza simama kusaidia binadamu. Ndio sasa wameketi hapa. Tuna Professor Rewe hapa, huyo ni Deputy Vice Chancellor saa hizi, pia professor huko Pwani University, na pia amesimamia mambo makubwa ambayo pia inaguza serikali kwenye programu yake. Na Professor Dean Moi University ako hapa, Professor Alice Mutai, Professor Ambula ako hapa, bado ana supervise students, na Professor Njagi mwenyewe ako hapa. Hata sijui kwa nini ameketi mbali pale, kwa anastahili, anafaa kuwa mbele hapa. Yes, tulisema tu asiketi karibu na wengine, lakini aketi tu mbele hapa. Professor Njagi hapa. Na kuna maprofesa, Professor Masinde ako hapa. I think we have quite a few professors here. Can the professors, those who are professors, you are professors, stand up.
Wale ambao ni maprofesa tafadhali msimame.
Yes, so they have graced this. Let's clap to them.
Hebu tuwapigie makofi.
We have also Professor Okach.
Pia tunaye Profesa Okach.
Professor Okach is here.
Profesa Okach yuko hapa.
This was like a whole DVC, or if you want, she was the professor in charge of City Campus of KCA University, meaning hiring professors working there, running the program, develop the programs, developing the lecture programs, I mean schedules and so forth. So this is a very complicated place right now. And then after that, Asante Sana, thank you. After that, we have many other lecturers here who teach in different places.
Tunao pia wahadhiri wa nyanja mbalimbali ambao wanafundisha maeneo tofauti tofauti.
And then we have senior lawyers here.
Alafu tunao mawakili wa ngazi ya juu hapa.
Yes, they are here. If they stand up, we can see them.
Kama wanaweza simama tutaweza kuwaona.
Very senior lawyers.
Mawakili wa ngazi ya juu kiasi sana.
My daughter, it's good to see you. She's a senior counsel. You know, she was the registrar of companies. After that, she went as one of the senior most counsels in the Ministry of Interior, Immigration. And then after that, she's now one of the directors in the central bank. So this is a very powerful place. We are blessed.
Hapa ni tumebarikiwa sana.
If you come with your chair, I'll be very happy because there's a place for you here. And then Gadara, you know all of you. Gadara wins cases twice in the Supreme Court.
Gathara hushinda kesi katika mahakama ya kilele juu zaidi, ameshinda mara mbili.
Twice. Right. Here, here, here. I meant here.
Hapa, hapa mbele.
I meant here. Thank you. Thank you, Senior Counsel, for coming. And so it's good to see you all. You took time off to be here to do these things.
Ni vyema.
Thank you so much for coming. Nimefurahi sana kuwaona hapa kwamba mlichukua nafasi, fursa hii kuacha kazi zenu kukuja hapa in the noonday. Hiyo ndiyo ishara ya kwamba kuna uvuvio kubwa sana inatendeka hapa. Ikifika kiwango sasa watu katika mchana, saa ya dhuhuri, wanawacha kazi ofisini wanakuja pale, ya kwamba watumishi wa Mungu wamekuja pale, mimi naenda pale kwa maana baraka za Bwana zitawachiliwa pale. Na pia nataka nisikie, na pia nataka nisikie Bwana amesema nini kule. Ukiona mambo haya yakitendeka, hiyo maana yake sasa ishara ya kwamba kuna uvuvio pale. Yes, because kwenye mataifa zingine wanatuambia, just if you hold on a second, we'll be able to communicate better even. Kuna mataifa zingine wanasema hapana, singeweza kuja kwa maana nilikuwa kazini. Lakini vile mmesikiza, hao pia ni wakubwa kwenye kazi zao. Hallelujah. That's very powerful. Just sit down, my daughters. Thank you, and my sons. The Lord bless you. And then we have senior doctors here. This is very powerful.
Alafu tunao madaktari wa ngazi ya juu sana hapa. Hii ni ya nguvu sana.
Yes, thank you, please. Yes, thank you. The Lord bless you.
Asanteni, asanteni.
Thank you so much.
Asanteni sana.
And then many other people.
Alafu watu wengine wengineo.
Above all, we have very senior clergy seated here.
Zaidi ya yote, tunao wachungaji wa ngazi ya juu ambao wameketi hapa.
And that's why I wanted you, the viewers of Crown TV,
Na hiyo ndio sababu nilitaka nyie watazamaji wa runinga ya Crown TV
and the listeners of Jesus is Lord Radio,
na wasikilizaji wa redio ya Yesu ni Bwana,
to know that Kenya is a blessed nation.
mjue ya kwamba Kenya ni taifa lililobarikiwa.
And there is no question about that.
Na hakuna swali kuhusiana na hiyo.
It is very clear that this nation
Ni wazi kwamba hili taifa
has been picked by the Lord
limechaguliwa na Bwana
at such a time as this to be able to exemplify
kwa wakati kama huu likaweze kuwa mfano
the latter revival
uvuvio wa nyakati za mwisho
and how it should be handled, managed,
na jinsi unapaswa kushughulikiwa.
Custodianship.
Wawe waangalizi.
Custodianship.
Waangalizi.
And so today
Na hivyo basi leo hii
we are celebrating the fact that the mission to Germany was very powerful,
tunasherehekea swala kwamba misheni ya Ujerumani ilikuwa ya nguvu sana sana, kubwa sana sana.
very, very mighty, And the beauty and the wonder about the church in Kenya
Na urembo na maajabu kuhusiana na kanisa la Kenya
is that they always celebrate whenever the Lord visits another country.
Ni kwamba kila mara wao husherehekea wakati wowote ambapo Bwana analitembelea taifa lingine.
Another country. That is a mature, it is a special church. They are celebrating the victory of the Lord wherever.
Hilo ni kanisa spesheli, wanasherehekea ushindi wa Bwana popote pale utakapokuwa.
And I want to finish this now by saying
Na nataka kumaliza hii sasa kwa kusema
to our very blessed viewers of Crown TV
kwa watazamaji wetu wabarikiwa wa runinga ya Crown
that on the other side in Germany, that's in the continent of Europe,
ya kwamba upande ule mwingine Ujerumani iko katika Uropa, kule Uropa,
among the things the Lord spoke,
miongoni mwa mambo ambayo Bwana aliyanena,
on seeing the level of apostasy, the falling away from true faith,
baada ya kuona kiwango cha mwanguko kutoka katika imani ya kweli,
on seeing the level of fall in the church on the other side,
baada ya kuona kiwango cha mwanguko katika kanisa,
then the Lord in one of those sessions,
kisha Bwana katika mojawapo ya awamu hizo
he discussed the restoration of the pulpit.
alizungumzia kuhusu urejesho wa mimbari.
And in that discussion of the restoration of the pulpit,
Na katika mazungumzo hayo ya urejesho wa mimbari,
the Lord highlighted the dangers of apostasy.
Bwana akanukuu kuleta katika kipaumbele hatari za mwanguko kutoka kwa imani ya kweli.
And the way the Lord put it, he said, This apostasy you see the church playing with here
Na jinsi ambavyo Bwana alileta ni kwamba huu mwanguko kutoka katika imani ya kweli ambao unaona kanisa ikicheza nayo hapa
in Germany and Europe, this is what it means.
kule Ujerumani na Uropa, hiki ndicho inachomaanisha.
Then I said, let me just define it to you that you may understand the gravity.
Kisha nikasema wacha niwaelezeni kwamba mpate kujua uzito.
Apostasy means
Mwanguko kutoka katika imani ya kweli inamaanisha
defection from Jesus.
kuondoka kutoka kwa Yesu.
Number two, apostasy means
Jambo la pili, mwanguko kutoka kwa imani ya kweli wamaanisha
withdrawing from following Jesus.
kuondoka, kuachilia kumfuata Yesu.
Apostasy means stopping following Jesus.
Mwanguko inamaanisha kukoma, kuacha kumfuata Yesu, na hivyo hivyo na kuendelea na kuendelea.
And so forth and so forth. And I realized at that point they perceived the gravity.
Na nikagundua kwa wakati huo waligundua, walishika uzito wake.
And so the Lord instructed the church.
Na hivyo basi Bwana akalielekeza kanisa.
And then there was a massive healing service that took place there,
Alafu kulikuwa na uponyaji mkubwa kabisa, ibada ya uponyaji kubwa kabisa iliyofanyika huko,
where you can tell that the Lord and his servant set out to introduce the servant of the Lord
mahali ambapo unaweza kugundua ya kwamba Bwana na watumishi wake, Bwana aliamua kuwatambulisha watumishi wake
before the eyes of the Germans,
mbele ya macho ya Wajerumani,
that they may now hearken, they may now listen.
ya kwamba sasa wapate kusikiliza.
And so I'm very blessed to come back to Kenya.
Na hivyo basi nimebarikiwa sana kurudi Kenya,
And mine is to bless you with your children, your families,
na yangu ni kuwabariki na watoto wenu na familia zenu katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. I cover you all with your children and families and churches with the eternal blood of Jesus.
Ninawafunikeni nyote na makanisa na watoto na damu ya milele ya Yesu,
That in this process, in this move of God,
ya kwamba katika muondoko huu wa Bwana, mchakato huu wa Bwana,
God Almighty will be with you,
Mungu mkuu mwenyezi atakuwa pamoja nanyi bila kuzingatia hali fulani
no matter the circumstances that the country called Kenya may go through.
ambayo nchi itwayo Kenya itapitia.
The Lord will be faithful in defending those that belong to this ministry,
Bwana atakuwa mwaminifu katika kuwalinda na kuwachunga wale ambao wako katika huduma hii,
especially as we navigate towards 2027.
hasa sana tunapoelekea mwaka wa 2027.
And I want to decree today that the revival you see in this country is going to blow up another level
Na nataka kuamrisha hapa ya kwamba uvuvio ambao tunauona katika nchi hii utaenda kulipuka na hata kuwaka hata zaidi kiwango kinginecho,
because of the increased levels of anointing the Lord has shown me on now 3 occasions since he showed me from Stuttgart, Germany.
Kwa kuzingatia kiwango cha upako ambacho Bwana amenionyesha katika mara tatu tangia alipoanza kuanzia kule Stuttgart, Ujerumani.
So the Lord will bless you immense
Kwa hivyo Bwana atawabariki kwa uzito
and bless your protection and provision
na kubariki ulinzi wenu na utwalizi wenu
and your steadfastness in walking in righteousness and holiness.
na kusimama kwenu wima katika kutembea katika utakatifu na uhaki.
Where there was need for healing, the Lord, he will heal you
Mahali ambapo kuna hitaji la uponyaji, Bwana atawaponya
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
And so today I have decreed these blessings
Na hivyo basi leo hii nimeamrisha hizi baraka
with my terrible, sharp prophetic tongue of the Lord.
na ulimi wangu wa kiunabii wa kutisha na mkali wake Bwana.
And so they shall be. Amen.
Na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Thank you.
Amina. Asante, asante,
Thank you. Thank you. Thank you. You have a right to clap. It's your right to clap.
asante. Mna haki ya kupiga makofi.
It's your right to clap to the Lord.
Ni haki yenu kumpigia Bwana makofi.
Thank you so much.
Asante sana sana, asante kweli kweli.
Thank you indeed. His name is Master, Savior, Lion of Judah, Prince of Peace.
His name
Is Master, Savior, Lion of Judah, Blessed Prince of Peace, Shepherd, Fortress, Rock of Salvation, Lamb of God, is He.
and